Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo uko vizuri?
Poa. Yeah.
Cute, pendeza.
Yeah. Asante.
Wow. Yes, kitu gani ambacho kimekuvutia kufika leo katika hii issue ya Wema?
Yeah, kwanza mi ni mwandishi pia.
Yes, ni mwandishi.
Yes, lakini pia nimekuja kuangalia ni watu gani ambao watatokea katika premiere lakini birthday gala ya Madam Wema Sepetu.
Anyway, Wema Sepetu kwa nafahamu anafanya vizuri sana katika filamu. Kati ya Wema Sepetu na Hamisa Mobetto, mtu gani ambaye unamkubali ukiwa ni mwandishi pia?
Swali gumu, lakini Wema nimeanza kumfahamu muda mrefu. Yeah, ni mtu ambaye ana trend kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ku maintain status yake mpaka sasa hivi alipofikia ni kitu ambacho kwanza ni hatua kubwa, ambacho kwa nchi zingine watu wengi kama ma celebrity, superstars hawawezi ku last long kwenye industry. Kwa hiyo Wema nimeanza kumfahamu muda mrefu toka anakuwa Miss mpaka sasa hivi. Actually lazima nimpende Wema, japokuwa pia nampenda Hamisa, kila mmoja ana nafasi yake. Lakini kwa Wema nampenda kwa sababu ameweza kumaintain ile celebrity yake, status yake mpaka sasa hivi ana trend. Kama ulivyoweza kuona hapa, kila mtu ametokea, kila mtu anataka kuja kuona Wema atafanya kitu gani.
Yes, kuna minong'ono kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ili jina la Tanzania Sweetheart ambalo mara kibao tumekuwa tukiona akilitumia Wema Sepetu, lakini kwa tunaona kama Hamisa Mobetto naye ameanza kumuita Tanzania Sweetheart. Wewe unakizungumzaje hicho kitu kwanza?
No, unajua yani iko hivi, jina ni jina tu, inategemea kila mtu ana mapendo gani. Wema ameanza kuitwa Tanzania Sweetheart ni muda mrefu. It's not bad kwamba Hamisa ukimuita Tanzania Sweetheart, lakini ninachoamini kabisa hata Hamisa katika kuingia kwenye fame lazima alikuwa anamwangalia Wema, kwa sababu Wema yani wadada wengi, wasichana wengi walikuwa wanamwangalia yeye. Kwa hiyo naamini kabisa hata hilo jina Tanzania Sweetheart, hata kama wakimuita Hamisa, lakini Hamisa mwenyewe akashasema mtu ambaye alikuwa anamuadmire, anamwangalia sana alikuwa ni Wema Sepetu. So
Yes, umebahatika kuona filamu ya Wema Sepetu ya Innocent.
yeah, yepi.
Innocent.
Innocent. Nimeona filamu nyingi, sema sasa sikumbuki hiyo unaoniambia, lakini nimeona filamu nyingi. Wema anaweza kubeba uhusika. Kuna ile filamu ameigiza na Kanumba ya mambo ya kichawi chawi fulani hivi. Yeah, ni filamu nzuri, yani hata leo ukiangalia unakuwa moved, yani unaona kama kile kitu sasa ndio kipo katika uhalisia, yani ndio unakipitia. Yeah, Wema anaweza kukuteka yani kihisia na kufanya unakuwa moved yani. Yeah, hivyo.
Anyway, thank you.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.